Wameenda kwa Mungu asiyejulikana. Bwana Mungu akaangamiza wazaliwa wa kwanza, na baada ya hapo akawaambia tokeni sasa, nendeni. Lakini anawatoa sio kwa sababu nyingine, ila kwa sababu anahitaji waende wakamwabudu, ila kwa sababu anahitaji waende wakafanye mapenzi yake, ila kwa sababu anatafuta kurejesha lile kusudi la yeye kumuumba mwanadamu. Unajua kuna lugha huwa nazitumia na watu hawanielewi. Huwa mara nyingi napenda kusema kwamba Mungu wetu ana shida, Mungu wetu ni mpweke. Alipokuwa anamtafuta Adamu aliyekuwa amezoea kuzungumza naye akamkosa, lakini kwa sababu dhambi, mbegu mbaya ilishaingia, ilimlazimu amfukuze ili asije akala tunda la uzima akaishi milele na uovu. Ili lazima afukuzwe ili asile tunda lile la uzima. Lakini baadaye alisikia upweke, aliona watu wangu, watoto wangu niliowapenda, nilikuwa nazungumza nao, leo hawapo, nifanye nini sasa ili niweze kuwarudisha karibu yangu, ili niweze kuwaleta tena? Akajaribu namna ya kuangamiza kile kizazi kiovu ili ainua kizazi kingine, lakini pamoja na kuinua kizazi kingine akizani ya kwamba kitakuwa kitakatifu, watamwabudu yeye, lakini bado hata hawa taifa la Israeli walifika mahali wakajichanganya tena, wakamwacha Mungu tena, wakaenda kutengeneza sanamu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 22, Biblia inasema Musa akaitwa na Mungu akapanda mlimani, na kule mlimani Mungu akatengeneza zile amri 10. Musa alikaa kule siku 40 usiku na mchana, hali wala hanywi. Na wakati amechelewa kurudi, taifa la Israeli wakamfuata Haruni wakamwambia, Musa hatujui aliyompata, maana tangu aondoke ni muda mrefu, tunaomba ututengenezee sanamu tutakayoiabudu, na hiyo ndiyo miungu itakayokwenda mbele yetu. Haruni akawaambia, vueni pete zenu, vueni hereni zenu, vueni cheni zenu, leteni vitu vyenu vya thamani. Haruni akayeyusha vile vitu, akavitengeneza ikawa sanamu ya ndama. Na taifa la Israeli wakaanza kuimba na kucheza, wakasema, huyu ndio Mungu wako, e taifa la Israeli, aliyekutoa utumwani kule Misri. Kwa muda mchache sana wakasahau ishara na miujiza ambazo Bwana alizitenda kule Misri, wakamuasi tena Mungu, wakaenda kuabudu sanamu ya ndama. Lakini nini kinawafanya waabudu? Moyo wa ibada ambao uko ndani. Maanake mwanadamu hawezi kuishi bila ibada. Usipomwabudu Mungu aliye hai, utaabudu shetani. Usipoabudu shetani, utaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Ndio maana hata kama mtu yuko porini, hata kama mtu amechimbiwa shimo, yuko ndani ya shimo, kule ndani ya shimo ataanza kuomba, Mungu nisaidie, Mungu niokoe. Ataanza ibada, atajikuta tu automatiki anaabudu na akihitaji msaada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo moyo wa ibada ni moyo ambao ni wa Mungu ndani ya mwanadamu. Unajua, usipoabudu kwenye madhabahu ya Mungu, utaenda kuabudu kwa mganga wa kienyeji. Katika madhabahu ya mganga wa kienyeji yupo kuhani. Yule mganga unayempelekea sadaka ambaye anakuambia siwezi kukuangalizia bila kuweka hapo shilingi 2000, shilingi 5000, shilingi 10,000. Ile ni madhabahu na unaitolea sadaka, halafu yule mganga ni kuhani kwenye madhabahu ile, na yule Mungu ale madhabahu anapanda, anaanza kukutabiria. Yamkini ibada yako ni kwenye madhabahu ya shetani. Yamkini ibada yako ni fedha zako. Maana kuna wakati Mungu anatubariki, halafu zile fedha zetu zinakuwa ibada kwetu. Yaani kitu chochote ambacho kina nafasi kwenye maisha yako kuliko nafasi ya Mungu, huyo ni Mungu kwako. Iwe ni fedha, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara yako, iwe ni huduma yako ya ambayo iko kinyume na mapenzi.
Endapo ina nguvu kuliko nafasi ya Mungu aliye hai, basi hapo ndipo kuna Mungu wako, na utake usitake utapatolea sadaka, utake usitake utapaabudu. Mungu anataka mioyo yetu tuirudishe kwake. Baada ya Mungu kuwaza kwamba taifa la Israeli watakuwa taifa takatifu, watu watakaompendeza yeye, watakaomwabudu yeye, walipojichanganya wakatengeneza sanamu ya ndama kule mlimani, Mungu akamwambia Musa, shuka chini, maana watu wako wamekwisha kujiharibu tayari. Mungu akakasirika, akasema, nitawapiga, nitawaangamiza wote, na wewe Musa nitakufanya kuwa taifa lingine. Alikuwa anawaza aangamize tena kila kizazi pale jangwani, lakini Musa akatetea akasema, hapana Bwana, usiangamize watu hawa, maana wale tulioacha kule watapata kitu cha kujisifia. Kule Misri tulikotoka watasema kumbe Mungu aliwatoa hapa ili akawaangamize huko, watapata namna ya kulitukanisha jina lako. Lakini lengo la Mungu ilikuwa ni kuanzisha kizazi kingine kupitia Musa. Lakini pia waganga wa kienyeji kwetu walikuwa wakatizi, ilikuwa ni kama nyumbani kwao, kama vile ambavyo Mungu anaweka kituo kwa ajili ya watu wake. Mtu wa Mungu leo akisafiri hapa akaenda Mwanza, kituo chake ataenda kutafuta kanisa au mahali walipo watu wa Mungu. Lakini mganga wa kienyeji akitoka hapa akasafiri, kituo chake itakuwa ni kwa waganga wenzake wa kienyeji. Kwa hiyo kwetu pakawa ni kituo, watu eti tunajifanya ni wakarimu, tunapokea waganga wa kienyeji. Sikilizia kilichokuwa kikitokea kwetu. Matatizo yalitafutwa kwetu, magonjwa yalitafutwa kwetu, umasikini ulitafutwa kwetu, laana na mikosi vilitafutwa kwetu, kila takataka ilitafutwa kwetu. Wakati huo ninakumbuka hata hapo mjini hapo ni familia yetu iliyokuwa inajulikana sana na maarufu kwa sababu ya ukorofi. Kaka zangu, ulikuwa ukichokoza mmoja wanakuja wote, ilikuwa usiguse, hadi wanatuogopa kwa sababu ya ukorofi na nguvu shetani aliwapa, sio Mungu, kwa sababu zilikuwa ni nguvu zinazopareti pale, ilikuwa ni ufalme wa giza. Wakianza kugombana wao kwa wao, wanaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Halafu wewe ukijifanya unaenda kuamua, wote wale waliokuwa wanagombana wanakugeukia wewe. Ikawa ni familia iliyokuwa imelaaniwa, mapigo ya kila namna, takataka na uchafu wote pale. Majini ndio kituo chao, mapepo ndio kituo chao. Usiseme wachawi, tulikuwa shamba la bibi. Dada yangu anajua wachawi. Hata anayejifunza kuroga leo anakuja kujifunzia kwetu. Hata ambaye anajifunza kuwanga anakuja kujifunzia kwetu. Yaani kwetu ni kama palikuwa kuna barabara ya wachawi kwenda na kurudi, yani ile ramani ya barabara za waganga wa kienyeji ilipita nyumbani kwetu. Na nikwambie, haipiti kwa walokole, maana ikipita kwa walokole wakiomba watapigwa. Kwa hiyo inatafuta ramani yao, inatafuta kwa wale watu wao ambapo kuna nguvu zao, maanake zile nguvu za pale zinasaidiana kuoperate na nguvu zao. Mlango ambao mmeufungua, na bila kufunga mlango huo, wachawi watawakalia sana, mapepo yatawajaa, majini yatawajaa, mpaka siku ambapo mtamkaribisha Bwana wa mabwana Yesu Kristo, mfalme wa ibada. Mkianza kumwabudu yeye, ibada zingine zitakimbia. Haleluya. Nikiwa mganga wa kienyeji, huwa natamani sana mume wangu afikie hatua aanze kuhubiri. Niwaambie, siku akianza kuhubiri huyu baba ana shuhuda za ajabu sana. Ana mambo akiyasema mnaweza mkashangaa.
Tuliyopitia mimi na yeye, jinsi tulivyomtumikia shetani, jinsi ambavyo shetani alitutesa, jinsi ambavyo alihangaika kwa ajili yangu wakati namtumikia shetani. Shetani alinitesa kwa kiasi kisicho cha kawaida. Hakuna anayemtumikia shetani, hakuna anayemwabudu shetani mwenye amani. Hayupo, hayupo hata mmoja. Ila ukiwaona barabarani, nakumbuka kuna mtu mmoja wakati nimeacha uganga akaniambia hivi, aliniambia, Mama Jose, vingekuwa vinahamishika ungenihamishia mimi. Yaani unafukuza dili kabisa, dili. Nikamwambia, haujui unachokitaka, haujui unachokitamani. Mimi nimeteseka, niliwahi kuishi miezi kama 6 au mwaka kabisa, sikumbuki vizuri, lakini nilikuwa ninakaa, yani usiku wengine wanalala, mimi ninaweka mtu hapa kwenye kitanda, ninaigamia, ninakaa, ninalala, nimekaa kwa mateso ninayoyapata, wachawi vinavyotembea usiku, vinavyo tu. Nakumbuka siku moja nilishindwa, nilichoka kukaa ndani, nikatoka nje usiku. Mume wangu amelala, nilikuwa nikiona mtu amesinzia, namtamani, natamani nipate usiku. Ameshika kule, mwingine ameshika huko, ameweka begani, wametoka kuzua maiti makaburini, wanaenda. Nilikuwa ninateseka, lakini sababu ya mateso hayo nini? Kwa Mungu asiyejulikana. Nilimuasi Mungu wa kweli, nikaabudu vitu visivyoeleweka, nikaabudu miungu isiyojulikana. Mungu akaruhusu mapigo juu yangu, Mungu akaruhusu mateso juu yangu, Mungu ghadhabu yake ikawaka. Niwaambie, kuna wakati unapita ulipopita au unapopita, sio kwa sababu tu unalalamika wachawi wameniroga. Hebu tafakari njia zako, kwa sababu ninachojua, ukiwa vizuri na Mungu hata wachawi hawakuwezi. Hawakuwezi. Maana yake kama wanakuweza, hebu angalia njia zako, jikagua mwenyewe. Usilie tu wachawi, usilie tu wachawi. Mtu mmoja nikakutana naye, nikawa niko namhudumia, lakini wakati ninamhudumia, kabla sijaanza ibada ya kumhudumia, namuuliza Mungu, Mungu, mtu huyu ana shida gani? Maana yule mtu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amefanikiwa sana, lakini baadaye yale mafanikio yake yote yamepigwa. Yalivyopigwa, mimi nikawa nimekutana naye. Nilivyokuwa namhudumia, namuuliza sasa, Mungu niambie, umenileta kwa mtu huyu nimsaidie, ninamsaidiaje? Tatizo ni nini kinachosababisha pite hapa? Unajua, cha kwanza nilichokiona, nilimuona Bwana Yesu ameshika fimbo. Fimbo yenyewe niliyoiona ilikuwa ni ule mpini wa jembe. Ule mpini wa nini? Wa jembe. Nikamwambia Mungu, picha hii sijaielewa maana yake nini? Akaniambia mtu huyu ni mimi ninampiga, ni mimi ninamnyang'anya vyote alivyo navyo kwa sababu ameniasi. Na unajua kwa sababu gani? Akaniambia kusudi alilomuumbia. Mtu huyu mmoja tu, huyo mtumishi, yaani huyo mtu akielewa kwamba mimi hivi nilivyobarikiwa ni kwa ajili ya kusukuma makanisa, kusukuma kazi ya Mungu, na akajua kwamba mimi nimebarikiwa kwa ajili ya kusukuma kanisa fulani, akasimama kwenye nafasi yake, huyo mtu atabarikiwa mpaka atashangaa. Yaani aombe asiombe, asali asisali, atabarikiwa, mradi anatambua wajibu wake kanisani. Kiongozi wake au mchungaji wake akisema tunatamani kwenda kwenye mkutano hofana, lakini hatuna nauli, ametoa nauli. Na watu wa namna hii huwa wanapewa hadi na magari, ili kupitia yale magari yao analeta tu hapa, tunapanda tunaenda kwenye mkutano hofani, waimbaji, si ndio? Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Maana yake ukiwekeza kwenye utoaji, kwenye kazi ya Mungu, lazima Mungu akubariki. Maana akiangalia na Ufalme wake, unatoa kwa ajili ya kazi yake. Akaniambia haya yote unaona nayapitia, sababu ni mimi. Akaniambia yule mtu unajua alikuwa na matatizo hivi hivi, na ukimwambia, unajua mtumishi wa Mungu ukimwambia sababu, yani hayo yote sababu ni hii moja, uasi tu, mrudie Mungu. Hadi hivi ninavyoumwa, unajua silali. Jamani, sababu ni hiyo, kwa sababu Biblia inasema Bwana ameumba kila jambo kwa makusudi yake, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Maana yake kwa sababu umemwasi Mungu, anamwambia mchawi nenda karoge, mwizi nenda kaibe, kavunje uibe, wewe pepo nenda kaingie, kamata ule mguu, maana ndio unamfanya naenda kule. Wewe pepo kashike kiuno, wewe kakamate ufahamu, vyote vinakuja kujulikana, lakini sababu ni kwa sababu umemwasi Mungu. Ingia ndani yake na yeye ataingia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukishakuwa ndani ya Kristo na yeye ndani yako, inatakiwa mahusiano ya ibada, mapenzi ya ibada, moyo wa ibada, mawasiliano ya ibada. Hakuna mawasiliano au mahusiano yaliyo bora yasiyokuwa na mawasiliano. Mahusiano yaliyo bora ni yale yenye mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na mawasiliano naye, uwe na mahusiano naye, uwe na ibada na yeye. Maana yake sio mpaka Jumapili tu. Kila siku Mungu anataka kuzungumza na wewe. Kila siku Mungu anataka kusema na wewe. Kila siku Mungu anataka kukutana na wewe. Ndiyo desturi yake katika kitabu cha Mwanzo. Kila siku jioni aliwatembelea Adamu na Eva katika bustani ya Edeni. Anahitaji kila siku akutane na wewe. Kupeleka rudisha kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengi mimi nimekutana nao na shida zao nyingi, wengine zilikuwa kubwa sana, wengine zilikuwa kubwa sana, lakini ukitulia kwa Mungu kamuuliza sababu ya huyu mtu kupita kwenye haya ni nini? Ibada. Ameniacha. Ameniacha. Anataka nini? Ibada. Anataka kuabudiwa. Maanake tunapomwabudu Mungu ndipo anajiona yeye ni Bwana, ndipo anajiona yeye ni mfalme, ndipo anajiona yeye ni Mungu. Ukimnyima Mungu ibada, maanake umemdharau, umeona hafai kuabudiwa, maanake umemshusha. Lakini ukimpa ibada, umemuinua juu, umemtukuza, na yeye sasa huwa anakaa kwenye ule utukufu wake, anajizungusha kwenye kile kiti ambacho miguu yake ni wale makerubi, anajizungusha pale. Tukicheza tukimsifu, anasema ya wanangu wananisifu, wanangu wananichezea. Tunamwambia wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, wewe ni Mungu wetu, hakuna kama wewe, unastahili sifa, unastahili kuabudiwa. Mioyo yetu inakuabudu, mioyo yetu inakutukuza wewe. Ni nani aliye kama wewe? Kumwabudu Mungu kwa kumpa sifa, ukacheza kama alivyocheza Mfalme Daudi wakati analileta sanduku la agano, analitoa kule, analeta Yerusalemu. Daudi alicheza kwa Mungu wake, akaruka mpaka nguo zikamwanguka. Watu wakaanza kumshangaa, kama ambavyo leo tukiwa tunamshangaa, tunamchezea Mungu wetu wa Ebeneza, kuna watu wanaweza akatushangaa. Haleluya. Mimi waga nasema ningekuwa mwembamba mimi, ningekuwa naruka hadi nashika hapo afu nabembea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Step. Mbona uruki ukashika hapo ukabembea kidogo? Wewe ni toro, kufika hapo ni rahisi. Msifu Bwana. Unajua kwenye sifa mimi nimemuona Mungu. Kwenye sifa nikiwa ninaabudu kule nilipokuwa ninaabudu, nikiwa ninaimba ile kwaya, hata leo ukienda kuwauliza, nilikuwa nikiruka step, mwanangu acha, ninazikata kweli kweli, kwa sababu ninajua ninamchezea ni nani. Mungu wetu anaketi katika sifa. Manake unacheza, lakini hiyo sifa yako itoke katika moyo uliopondeka, moyo wa utakatifu, moyo ambao unajua kwamba hapa niko automatic na nani? Na mbingu. Nimekosea, nimechapia eti Mama Maria. Nimepatia. Nipo Nipo nimejiungamanisha. Kujiungamanisha kwa Kiingereza ni nini? Kujiconnect. Nimejiconnect na nini? Na mbingu. Kwa hiyo nikiruka na kule mbinguni wanafanyaje? Wanaruka. Hapo niwaambie. Yaani niwaambie mbingu zina tabia hivi. Kukiwa kuna tukio linatendeka huko duniani. Hebu tusimame dakika moja. Mambo ya duniani. Na mimi nilivyokuwa naviona vinafanyika mbinguni, na mimi nilishangaa. Nikasema, hadi mbinguni wanafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kufanya hivi sio dhambi. Haya, kuna ishara zingine, mfano labda mara nyingi nikiwa naombea mgonjwa huwa naziona. Mgonjwa amesimama, nimemuombea, labda ameanguka chini. Bwana Yesu nimemuita, amekuja ametoa kile kinachomsumbua. Kwa sababu anayetoa ni Bwana Yesu. Niwaambie waombaji tusiwe na viburi. Yaani sisi kazi yetu ni kumuita Yesu. Yesu ndiyo mponyaji. Akija ameanguka chini, anakichukua kile, anakichukua, yaani unajua anakichukua kama vile sijui ni nini, anashika kama hivi, anakishika hivi, alafu na twende. Kinaenda, kinafuata. Wakati mtu amebaki amelala pale. Sasa akisha kishika kile kipepo amekipeleka, vinakuwaga vipole sana. Akikipeleka, wewe unabaki unashangaa, anakuambia wewe muinue huyo, ameshapona, mwambie ainuke huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu anataka ibada, anataka moyo wako, na haya yote ili uyaone lazima uwe connect na mbingu. Kuna mambo mengi sana yanatusonga, mambo mengi sana yanatuzunguka. Wakati mwingine sasa maisha, utafutaji wa riziki, utafutaji, niwaambie hivi, utafutaji wako usiingilie nafasi ya Mungu. Utafutaji wako usiingilie ibada yako na Mungu. Utafutaji wako usiingilie mapenzi yako na mahusiano yako na Mungu. Tenga muda wa ibada. Tenga muda wa ibada. Huwa una kazi, huwa ni rahisi, hata Rais Samia anaabudu. Hata waziri mkuu, makamu wa rais anaabudu. Wewe una kazi gani hapo za kufanya? Niko busy, niko busy. Una kazi gani za kuwa busy wewe? Unajua kuna mama mmoja amekuwa akinishangaza. Yuko saa 12 yuko barabarani anaenda kazini. 11 anaamka anajiandaa, 12 anaenda kazini. Anarudi tena usiku anaandika, baadaye anasoma neno, anakuamsha muombe. Yaani nikiendaga kwake ni maombi usiku, tunafanyaga ibada usiku. Yaani yeye usiku ameugeuza kuwa mchana. Pamoja na ubize wake hajamuacha Mungu. Na amenunua kiwanja cha kanisa, anataka kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe una kazi gani ambayo inakufanya bize unakosa kumwabudu Mungu?